Itoshe ya kuwa faida ya kuonesha umoja wa Waislamu.
Lakini hiyo nimefurahi sana kuona watu wawili wameingia katika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sababu ni maulidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu tena katika kipindi pendwa cha Street Da'awah, ambapo leo tuko ndani ya Mambrui. Tutaenda kuwauliza wale wenyeji na wale wageni kuhusiana na masala ni faida gani wameweza kupata katika mawalid zote waliweza kuzihudhuria katika msimu huu wa Rabiul Awwal. Msimu huu au mwezi huu wa Rabiul Awwal wameweza kupata faida gani? Basi fuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho ili uweze kupata maoni yao kuhusiana na faida walizoweza kuzipata. Mimi nimekuwa mwendeshaji wako wa kipindi Yusuf Muhammad, fuatana nami. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
vipi hali?
Alhamdulillah.
Sheikh wetu kwa majina labda?
Naam. Jina langu Jaafar Sadiq bin Muhammad bin Said Al-Bidh.
Naam. Sheikh Jafar, tumeweza kushuhudia kule maeneo ya Mombasa, umeenda maulidi mingi, Masjid Mlango la Papa, Madrasa Tufaki Muqaddam.
Naam. Naam, naam. Naam.
Labda kwa uchache uweze kututajia faida za maulid ulizoweza kuzipata.
Katika faida ambayo kwamba alizipata katika maulidi, naona maulidi mara hii imepata nguvu na imepata hudhuri iliyokuwa kubwa na imekubalika na imekuwa na nishati nyingi sana, na imepakana faida watu kukusanyika, watu kupendana, watu kujuana, watu kusaidiana. Kwa hivyo katika natija kubwa nimeona mabadiliko kwa mambo yamekuwa mazuri na mambo yamepanda zaidi na yamefana zaidi na hudhuri imekuwa nyingi sana. Hiyo ndio faida kubwa. Na mahaba ya kupenda Mtume naona yamezidi zaidi.
Naam, shukrani ustadh. Labda kwa majina na labda mnatokea wapi?
Mimi naitwa Abdallah Shabih bin Muhammad bin Said bin Abdallah Albidh, niko hapa hapa Mambrui na ni mudiri wa Madrasati Nur Islamia, na tuko katika maulidi ambayo kwamba ni ya jidi ya babu ya baba yetu aliochukua ijaza kutoka kwa Ali Habshi moja kwa moja kupitia kwa njia ya Habib Swaleh.
Mimi ni Sharif Salim Sharif Hussein bin Alwi Bafaqih na ni mudiri wa Markazul Islami Chumani, vile vile ni chairman amin am ya msikiti wa Khairati Kilifi. Nimekuja hapa, kwangu mimi huwa kuja ni muhimu sana, kwa sababu tukija kwa maulidi ndo twawakumbuka wale walioasisi maulidi, wa bil akhasi Sayyidi Alhabib Sharif Said Albeidh ambaye ni mmoja katika alichangia pakubwa sana katika maisha yangu na katika mpaka kuzaliwa kwangu.
Labda swali la leo tulipokuja kuuliza ni kuwa katika natumai mmehudhuria maulidi nyingi, labda mmepata faida gani hata kama ni mbili tatu, fawaidul maulid.
Katika vikao vya maulidi vingi ambao kwamba tumehudhuria, tupata faida nyingi ndani yake. Watu wanaonana ambao kwamba hawajaonana siku nyingi, na undugu unakuwa mkubwa, na watu wa sehemu mbalimbali wanaweza kushikana na kujuana, na utakapokwenda kokote wewe, kwa sababu damu umeenda kwa ajili ya maulidi, huwa huna ugeni. Na kila sehemu ambapo kwamba tumekwenda kwa sababu ya maulidi, kulikuwa hakuna msikiti zamani, lakini maulidi alipokuweko msikiti ulipatikana. Ukirudi na kuja madrasa inapatikana. Kwa hivyo maulidi inapata mambo mengi, na unabahatika sehemu nyingine hata wengine wakisikia maulidi wanavutiwa na ile maulidi na wanakuwa si Waislamu, wanapendelea, wanaingia katika Uislamu kwa kivutio cha maulidi, na wako watu kadhaa ambao kwamba wamesilimu kupitia haya maulidi.
Shukran. Na labda ustadh pia tupate.
Mimi mmoja katika faida kubwa ambayo nimeona katika maulid ni kwamba watu wapata faida nyingi kutokana na wale wuadh na makhatibu ambao kila mtu anakuja na mada mbalimbali, lakini mada asasi ambao huwa wanao wao katika hutuba kwao ni kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleweka akajulikana, ndipo kunapotarajiwa watu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wale ambao tunaona wako mbali na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu hawajamjua hakika ya kumjua Mtume Muhammad, lakini waliomjua na wakamjua sawa sawa wameshindwa kukaa mbali na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa wao ni mahaba ya Mtume yaliyojaa ndani ya moyo wao, na haya ni mambo ambayo tumeyaona zamani sana sana sana, Na tumeona wengi walioathirika kwa ajili ya mapenzi ya Mtume na wakafanya mengi kwa ajili ya mahaba ya Mtume. Kwa hivyo tuwafurahi na tuwaomba Mungu ajalie hizi hafalati za kuhuisha mazazi ya Mtume zizidi na zizidi na zizidi, ndipo nasi tutakapokusonga mbele inshallah.
Tunashukuru, shukran kwa majibu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Labda kwa majina na unatokea wapi?
Mimi naitwa Jemedari Othman Jemedari, natokea Tanzania, lakini nimekuja niko hapa Mambrui.
Kumbe ni mgeni kama mimi. Karibu. Na labda swali letu la leo ni kuwa katika maulid nyingi ulizohudhuria, labda umepata faida gani hata kama ni mbili tatu?
Faida kubwa ambayo mimi ninaiona mbali ya nyingine zilizoelezwa, mimi katika mtazamo wangu ninajiona kwamba nimekuja kutekeleza wajibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wajibu wenyewe ni kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuturidhia sisi kuwa miongoni mwa waja wake ambao wamekuwemo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja katika vikao kama hivi vya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kumswalia Mtume sisi kwetu ni shukurani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba atakayenisalia mimi anasamehewa makosa yake na anarehemewa, na pia anapandishwa daraja. Kwa hiyo hili lote limeingia katika shukrani. Na hali kadhalika Mwenyezi Mungu anasema wa in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo sisi tunatekeleza haya ya kumswalia, kumsifu na kumuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tumshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atupandishe daraja kwa baraka za kuishukuru fadhila hii iliyo kubwa kuliko fadhila zote.
Shukran.
Bismillah, mimi naitwa Saleh Said Abdullah kutokea Mombasa, ni mwalimu katika Madrasatul Madina Mkeni.
Naam.
Nafikiri
Swali letu la leo ni kuwa katika maulid ulizoweza kuhudhuria, basi ni faida gani ulizoweza kupata katika hata kama ni mbili tatu?
alhamdulillah, katika kila maulidi huwa kuna faida, na katika maulidi zote ni faida tu. Maulidi manake ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni faida. Labda niseme jambo ambalo kwamba safari hii nimelifurahia sana. Katika maulidi wamesilimu watu wawili. Tukiwa maulidini mlango wa Papa, mujarrad tu baada ya maulidi watu wamekuja takusilimu. Hakuambiwa na mtu silimu, ameona Waislamu wameketi wasoma maulidi waomba Mungu, basi wakatamani na wao kuwa kama wao, wakaja wakasilimu. Wallahi alhamdu, nimefurahi sana katika maulidi ya safari hii. Mawalidi zote nimehudhuria, lakini hiyo nimefurahi sana kuona watu wawili wameingia katika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sababu ni maulidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh, kwa majina unatokea?
Kwa majina naitwa Ustadh Muhammad Habib kutoka Madrasa Faqih Muqaddam Mombasa Kibokoni.
Naam, kumbe sote ni wageni ustadh.
Haya kabisa. Si wenyeji hapa lakini.
Naam. Naam ustadh, swali letu la leo ni kuwa umehudhuria maulid nyingi Mombasa, tumekushuhudia ukihudhuria maulid nyingi, labda ni faida gani umeweza kupata hata kama ni mbili tatu katika faida ulizopata?
Faida ni kubwa sana na ni nyingi sana kwamba tumepata katika mawalid. Tumepata dua, tumepata mauidha, tumepata irshadati, tumepata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumepata mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeelezewa na kufahamishwa, tumepata faida nyingi, tumepata kuweza kujua mwongozo ambao kwamba wa sahihi wa kufuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na misukosuko ambao kwamba iliyoko yote, lakini tumepata kuweza kujua mwelekeo wa sawa sawa na mwelekeo ambao kwamba sio sawa. Ni faida kubwa ambao kwamba tumeweza kupata katika mawalid tofauti tofauti. Kila tukienda kuelezewa kwamba haya mambo yameswihi kwa njia kadha wa kadha wa kadha, na tukaweza kupata faida kubwa sana, na tukaweza kujua hili tunalofanya ni jambo ambalo kwamba limethubutu na ni jambo sahihi kabisa. Japo kwamba zamani pengine tukifanya pengine tumefuata mashehe, lakini kwa bidii ya mashehe kila baada ya maulidi hutuelezea zile kasida tafsiri zake, Zile tawasuli, zile dua, zile zote tuelezea maana yake na tuona kwamba ni masala mesihi na amethubutu katika dalili za sheria za Uislamu.
Shukran ustadh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Labda kwa majina na unatokea wapi?
Kwa majina mimi ni Hamza, Ustadhi Hamza Ali Bazuma kutoka Mwaluwanga Eshu, Msambweni Sub County, Kwale.
Tayib, karibu Mambrui ustadh. Na labda swali letu la leo ni kuwa katika maulidi ulizoweza kuhudhuria, tupatie faida hata kama ni mbili ama tatu uliweza kuzipata.
Wallahi ama hakika katika maulidi haya ya hapa Mambrui na ya soko ya Mambrui, jambo la mwanzo ndani yake muna siri na pia muna baraka. Kwa ile salatu ala nabi mapatikana baraka, kisha na kuondoa matatizo ambayo yalikukwera kwa muda mrefu. Kitawasali ndani mwa haya maulidi nabi, basi bila wasiwasi mambo yatafunguka, kisha habari nzuri zaidi utakuwa nazo inshallah katika ndani mwa maulidi.
Shukran ustadh.
Naitwa, majina yangu ni Sheikh Abab Mlindwa kutoka Kampala.
Naam. Karibu sana Mombasa, Mambrui hapa.
Mambrui, alhamdulillah, nashukuru sana.
Naam, swali letu la leo Sheikh ni kuwa katika maulidi zote ulizoweza kuhudhuria, basi ni faida gani uliweza kupata, utupatie hata kama ni mbili tatu.
Naam. Faida ya kwanza kabisa, kuna watu ambao kwamba nachukua miaka mingi sana kuwaona, lakini nikija katika maulidi haya napata bahati kuwaona. La pili, nifika sehemu kama hizi huwa nahisi kana kwamba niko na mtume, mtume yuko karibu na mimi.
Naam. Allahumma salli ala.
Allahumma salli salim. Manake kwanza mimi nilisoma hapa wakati wa Ustadh Muhammad Al-Bid rahimahullah. Nilisoma hapa lakini sikumalizia hapa, nilimalizia kwa mwenye baba Ustadh Ahmad Badawi.
Naam.
So nikija hapa napata picha ya zamani sana. Nikana kama wewe uende katika kijiji ulichozaliwa, unasikia kitu ambacho kwamba uweze kukieleza.
Naam.
Sasa ndio raha ambayo kwamba naisikia sana.
Inakupa memories. Memories.
Inanipa memories.
Naam.
So nawashukuru sana watu wa Ihsaan TV, mnafanya kazi kubwa sana. Maanake tukiwa huko kama hatukuweza kuja huku, tunaweka live Al Ihsaan TV. So nawashukuru sana, Mungu azidi kuwapatia na awawezeshe, awafanyie mambo yenu.
Amin.
Sisi tukifanya mambo ya Mungu, yeye atatufanyia mambo yetu.
Naam.
So tuzidi kufanya mambo ya Mungu inshallah, yeye atatufanyia mambo yetu. Barakallahu fikum.
Shukran Sheikh Abrar Abubakar.
Afwan. Khabab.
Khabab, shukran.
Jina langu Mahsan bin Ahmed Said Al-Amudi kutoka Malindi. Tumekuja kusherehekea Maulidi ya Mambrui. Inshallah ya maulidi ya khairi na baraka, na tujalie iwe haina fujo, haina balaa. Inshallah ipatikane kila jambo la khairi.
Amin ya Rabb.
Amin rabbil alamin. Haya.
Labda kwa fawaidi hizi faida katika maulidi ulizoenda, hizi faida umpata faida gani hata kama moja ama mbili?
Faida niliyopata naona kama napata thawabu, lakini siwezi kujua mpaka nitakapokufa, hapo ndio mambo nitajua.
Naam, elimu lakini yazidi kupanda katika mawai.
Kabisa tuimu na watoto wangu pia niliwafundisha maulidi, washerekea maulidi, na tuwaombea Waislamu wote washirikiane wawe wamoja. Maana siku hizi kuna ubaguzi, kwa hii bid'a na hii bid'a, lakini hakuna bid'a. Maulidi ni khairi, ni baraka, ni kumsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran kwa mafuta yako.
Haya.
Mimi naitwa Muhammad Khattab Khalifa.
Kwa kutoka ama hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani na ni Imam Masjid Nur Kitui sahihi.
Swali letu la leo ni kuwa umehudhuria maulid nyingi Kitui, Mombasa, Mambrui, basi utupe faida hata kama ni mbili tatu kuhusiana na maulid.
Naam, alhamdulillah, vikao hivi vya maulidi vina faida nyingi sana sana. Hasiwezi kuzihesabu kwa sasa ngazimaliza zote, lakini itoshe ya kuwa faida ya kuonesha umoja wa Waislamu tunapokaa pamoja wengi kwenye msikiti, kwenye uwanja, ya kuwa sote mtume wetu ni mmoja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sote tumsherehekea mazazi yake, wale tuliokaa pale kwenye kile kikao.
Alafu wale tuliokaa sasa, kama ni msikitini tuwapata thawabu ya itikaf, na kama ni nje ama ni msikitini pia bado tuwapata thawabu ya kumswalia kila anapotajwa. Hakuna kikao ambacho kwamba mtume anaswaliwa sana zaidi ya kikao cha Maulidi. Kikao kingine chochote hakuna, kwa sababu inasomwa ile milango ambayo ni sira, zinasomwa zile kasida ambazo ni swala ya mtume, na kila ikisomwa kifungu tunasema sallallahu alayhi, tunamswalia. Na tunajua swala moja ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni thawabu 10 unaandikiwa, ni madhambi 10 unafutiwa, ni daraja 10 unapandishwa. Alafu kuna kusikia zile sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya ile shamail na sira zinazosomwa kwenye ile milango, kama ni Simtu Durar, kama ni Barzanji, kama ni Dibai, kama ni Dhiau Lami, yoyote inataja zile sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mwenye huruma, alikuwa mkarimu, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa hivi hivi hivi. Sasa wewe unapata kujitathmini wewe mwenyewe, mimi namfuata mtume kiasi gani? Hiyo ni katika faida ambayo kwamba inapatikana miongoni mwa faida nyingi sana. Kisha kuna na mawaidha ikitolewa, tunaambiwa mambo mbalimbali yanayofungamana na jamii zetu, yanayofungamana na Uislamu wetu, yanayofungamana na maendeleo ya Waislamu, kwa sababu kuzungumza mengi, ataelezwa mtume, kutaelezwa matatizo yaliyoko, na kila mji wana mambo yao ambayo yatazungumzwa, na kila mahali kuna mahali jambo litazungumzwa la kiumma lote, kama masala ya Palestine, ya Gaza, tuhamasishana, tukumbushana, tuombea dua. Na mara hii kumefanywa jambo kubwa la kuwachangia kabisa katika kila maulidi. Zimefika takriban milioni kadhaa mpaka sasa. Kuna ndugu zetu Kenya nzima wametangaza hii initiative na inafanywa na imeanza. Kwa hivyo ni katika faida ya maulidi kwamba jambo linalogusa umma linaangaziwa na linatendewa kazi pale pale. Na tunajua maulidi imesilimisha watu wengi sana, waweza kuwataja kwa majina, na wengine mpaka wameitwa yeye ni babake amesilimu kwa ajili ya maulidi akamuita yeye maulidi. Lakini kwa masikitiko kisha yeye mwenyewe akaja kupinga maulidi. Kuna misikiti imejengwa kwa ajili ya maulidi, kuna madrasa zimejengwa kwa ajili ya maulidi. Yani mahali kutaenda kutafanywa maulidi, baada ya kufanya maulidi kufanywa fikra. Hapa tulipo Masjid Riyadha Mambrui na hii Madrasatun Nur imejengwa kwa ajili ya maulidi. Kulifanywa maulidi Masjid Salale hapa, ule msikiti mdogo, akasimama mtoto mdogo akatoa mawaidha mazuri sana. Watu wa mjini hapa Mambrui wakawa na ghera ama na wivu, kwa nini na sisi hatupate watoto wadogo kama hawa ambao watatoa mawaidha vizuri kama hivi? Ndio ikawa sababu ya kujengwa hii Madrasatun Nur, ikazaa madrasa zaidi ya 100 mpaka sasa. Kwa hivyo faida ni nyingi sana, hatuwezi kuzitaja zote, hizi zitatosheleza inshallah taala.
Shukran sana.
Afwan.
Vipi hali ustadh?
Alhamdulillah.
Kwa majina labda unatokea wapi?
Ahmad Muhammad Uthman, mimi ni imamu Masjid Muhammad Makupa Ishankota, Mombasa.
Naam. Karibu sana Mambrui. Swali letu la leo ni kuwa katika maulid ulizoweza kuhudhuria, labda utupatie faida za kama ni mbili tatu.
Kwanza katika faida za Maulid, kwanza ukutana na watu ambao pengine miaka au mwaka mzima hujakutana na wao. Wallahi maulidini wakutana na watu tofauti ambao mwajuana lakini mumepwezana muda mrefu sana, mkakutana mkafurahi. Kama wewe Habib, mimi na wewe labda ulikuja maulidini, sio? Sasa tangu mfungo sita mpaka mfungo sita leo tumeonana na watu wengi, tumetoka nao Mombasa, lakini kwa muda mrefu hatujaonana. Alhasil, faida moja maulidi ni kukutanisha watu. Katika faida moja za maulid ni watu kukutana, na faida nyingine utakutana na mtu katika maulid hamujuani. Mimi Sheikh Yusuf lishanipata siku mwaka jana nilikuwa katika maulid ya Masjid Anisa alfajiri. Sasa kumbe kuna mtu nyuma kanipiga picha, mimi sijui. Yeye kanifananisha na mtu. Kanipiga picha, basi nikakaa kwa muda, na yeye ni somo yangu ni Ahmad kumbe. Basi kwa muda mara tukaja kukutana, kanambia ustadhi, nilikupiga picha waiona hii? Kiangalia yule bwana yani baada yeye kunipiga picha katika ile maulid ya Masjid Anisa alfajiri na kuonesha ile picha, ndo tukajuana. Wallahi mpaka leo mimi na yule bwana tumekuwa marafiki. Wacha urafiki, tuishi kama ndugu. Bwana mwenyewe yuko pale Naivas pale, fanya kazi hapo, Mwembe Tayari. Aitwa Ahmad Nur. Faida za maulid na mengi na mengi na mengi ambayo twayapata katika maulid. Wale wanaotuambia na wanaotukejeli kwamba maulid hayana faida hawajui.
Hawajui. Mimi na yule bwana tumekuwa marafiki na tumekuwa ndugu sababu maulid. Wallahi tutosheke na hayo.
Kwa majina na unatokea wapi?
Majina naitwa Afifuddin Izuddin kutokea Mombasa, lakini alhamdulillah sote hapa tunkuja kujumuika kwenye hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
La Ififuddin, labda swali letu la leo ni kuwa umeweza kuhudhuria maulidi nyingi, na labda katika faida ulizoweza kuzipata ni gani mojawapo?
Alhamdulillah, yani tukiangalia faida tulizozipata kuanzia maulidi yaanze mpaka sasa hii, tukianza kuongea sasa hii tafika mpaka Ishai, bado tuendelea, tutakuwa tukitoa faida fawaid fawaid faida nyingi sana. Alhamdulillah, faida kubwa nitakayowaambia ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mkikithirisha kuniswalia mimi ndo utakuwa karibu zaidi yangu mimi siku ya Kiyama. Kwa hivyo wewe ukiwa unataka kuwa na Mtume karibu naye siku ya Kiyama, kwa hivyo mswalie sana ukiwa hapa duniani. Wasia wangu, tumswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Shukran Afifuddin. Ahlan.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa majina na unatokea wapi?
Naitwa kwa majina naitwa Muhammad Swaleh. Mimi natokea Mombasa, lakini Mambrui pia ni nyumbani. Tumekuja kuhudhuria maulidi ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam, Sheikh Muhammad. Na Mombasa kule kumetokea maulid nyingi sana, natumai umeweza kuzihudhuria kwa nyingi. Mimi nimeweza kushuhudia ukiwa katika Masjid TSS. Labda katika maulid hizi ulizoweza kuhudhuria, ni faida gani ulizoweza kuzipata hata kama ni mbili tatu?
Naam, faida kwa hakika ni nyingi, na kila tukisimama katika jalsa au vikao hivi vya maulidi tunajaribu kukumbushana na kuhimizana kuhusiana na faida tunazozipata au nia ambazo tunaweza kuzitia sisi kama Waislamu wakati tunapohudhuria katika vikao kama hivi. Faida ambazo kwa haraka haraka tunazozipata ni kwanza, tujue cheo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cheo cha mtume ni cheo kikubwa sana, ni cheo kitukufu sana, na manzila yake twaijua kupitia kwa tukija kwenye vikao kama hivi tunaona namna gani watu wamejitolea kwa ajili ya kutukuza cheo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila kwa hali na mali. Watu subhanallah walivyojitolea, yani hata haielezeki. Yote hii ni kuonesha ni huyu bwana Muhammad ni mtu ambaye ametuathiri sana, na cheo chake na thamani yake twaitambua sisi kama Waislamu ambao tunaadhimisha mazazi yake.
Shukran Sheikh Muhammad. Mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, hapa tulipofika ndio mwisho wa kipindi cha Street Da'awah. Tumeweza kuangazia wale na kuwahoji wale wenyeji na wale wageni wa Mambrui. Wameweza kutueleza mengi fawaid zile za maulidi ambao wameweza kufaidika nao kuhusiana na maulid. Umeweza kusikia ya kuwa faida moja ni kuwa wameweza kuitaja sana ni kuwa wameweza kujumuika zaidi zaidi na watu waliokuwa wamepezana na wao, walikuwa marafiki, walikuwa familia, lakini waliweza kutengana, basi maulid ikaweza kuwakutanisha. Basi ni moja ya faida ambapo imeweza kutajwa sana na wale ambao wameangazia swala hili la faida ya maulidi. Mimi nilikuwa mwendeshaji wako wa kipindi Yusuf Muhammad, tukutane tena wakati mwingine. Shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.